Bila shaka umekuwa na siku tulivu. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha tena katika matangazo ya leo kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Tutaungana na baadhi ya waandishi wetu kukuhabarisha zaidi. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo hivi leo. Balozi wa Marekani mjini Addis Ababa waruhusu kuondoka kwa hiari wafanyakazi na familia zao wakati wapiganaji kutoka kaskazini mwa nchi wanasogea kuingia mji mkuu. Maafisa wa afya nchini DRC wathibitisha kesi 8 mpya za maambukizo ya Ebola katika jimbo la Kivu Kaskazini. Mataifa ya Kiafrika yanakosoa mataifa tajiri kushindwa kutimiza ahadi yao ya kutoa mabilioni ya dola kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Naam, habari zetu zinaanzia Ethiopia. Ubalozi wa Marekani mjini Addis Ababa umeruhusu kuondoka kwa hiari kwa wafanyakazi na familia zao wakati wapiganaji kutoka kaskazini mwa nchi hiyo wanasogea kuingia mji mkuu. Uamuzi huo umekuja baada ya Marekani kusema leo Jumatano ina wasiwasi mkubwa kuhusu uhasama unaoendelea na kutoa wito wa kusitisha operesheni za kijeshi ili kuunga mkono mazungumzo ya kusitisha mapigano. Serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed imetangaza hali ya dharura wakati vikosi wapiganaji wa kaskazini kutoka mkoa wa Tigray vinatishia kuingia Addis Ababa. Vikosi hivyo vya Tigray vipo katika mji wa Kemise kwenye jimbo la Amhara, kilomita 325 kutoka mji mkuu. Msemaji wa Tigray People's Liberation Front TPLF Getachew Reda amesema jana jioni. Balozi wa Marekani umesema katika taarifa yake kwamba kuna uwezekano mkubwa mzozo utasambaa na sio salama kusafiri kwenda Ethiopia wakati huu. Nayo Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inasema mwakilishi maalumu wa Marekani kwa pembe ya Afrika Jeffrey Feltman atasafiri kwenda Ethiopia leo Alhamisi na Ijumaa baada ya makundi ya wapiganaji kutoka mkoa wa kaskazini wa Tigray wamesema kuwa wanasonga mbele katika mji mkuu wa serikali ya Addis Ababa imetangaza hali ya dharura. Mwandishi Cindy Saine anaripoti na Sunday Shomari anatuarifu.
Leo Alhamisi, Ethiopia inaadhimisha mwaka mmoja tangu mapigano mabaya kati ya majeshi ya serikali ya nchi hiyo na majeshi ya Eritrea na wapiganaji katika mkoa wa kaskazini wa Tigray. Hivi sasa vikosi vya kaskazini vinasema vinasonga mbele kuelekea mji mkuu wa Addis Ababa na kwamba huenda ukaangukia ndani ya mikono yao katika miezi michache au hata wiki. Waziri mkuu wa Ethiopia ameapa kwamba serikali yake itashinda.
አትፈርስም። ኢትዮጵያ ትበለጽጋለች።
Ethiopia haitaanguka, Ethiopia itashamiri, Ethiopia daima itakuwepo na heshima ya kuwashinda wote wale wanaojaribu kuchukua madaraka kupitia umwagaji damu na mifupa ya watoto wetu.
Wakati wakazi wa mji mkuu wakisoma magazeti yao, serikali ya Ethiopia imetangaza hali ya dharura na kuwataka wakazi kutetea ujirani wao kama wapiganaji watawasili katika mji mkuu. Rais wa mkoa wa Tigray amelaumu serikali ya Ethiopia na washirika kwa madhila yanayowakabili.
አምላኪዎች ግን ውጊያውን ለማስቀጠል ስለወሰኑ
Wanaopenda vita wameamua kuendelea na vita, na tuliingia katika vita hivi kwa sababu ilikuwa ndio njia pekee tuliyonayo ili kuwavuruga maadui zetu kwa nguvu.
Msemaji wa wizara ya mambo ya nje Ned Price amezitaka pande zote zinazopingana kumaliza mapigano na kulinda maisha na haki za raia. Amesema wizara ya mambo ya nje ya Marekani hivi sasa imetoa onyo la kusafiri kwenda Ethiopia na kuliweka katika kiwango cha 4.
What that means is we are advising U.S. citizens do not travel to Ethiopia.
Hiyo ina maana kwamba tunawashauri raia wa Marekani kutosafiri kwenda Ethiopia.
We are recommending that U.S. citizens in Ethiopia, recommending that U.S.
Tunapendekeza kwamba raia wa Marekani nchini Ethiopia wafikirie kuondoka hivi sasa kwa kutumia usafiri wa kibiashara ambayo ndiyo njia pekee iliyobaki hivi sasa.
citizens in Ethiopia consider departing now using commercial options that remain available.
Mkuu wa haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa amesema mzozo wa takribani mwaka mzima umeshuhudia ukatili uliokithiri.
We have reasonable grounds to believe that during this
Tuna sababu za msingi kuamini kwamba katika kipindi hiki pande zote katika mzozo wa Tigray zimetenda ukiukaji mkubwa sana wa haki za binadamu za kimataifa, kibinadamu na sheria ya wakimbizi. Baadhi ya haya huenda yakaonekana kuwa ni uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya binadamu. Raia huko Tigray wamekumbwa na ghasia za kikatili na mateso.
Ripoti ya ofisi ya haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa pamoja na tume ya haki za binadamu iliyoundwa na serikali ya Ethiopia wamegundua kwamba manyanyaso ya ngono yamekithiri katika mzozo na kutoa ripoti ya kina Kuhusu ubakaji wa magenge unaofanywa na pande zote dhidi ya wanawake na wasichana, lakini pia dhidi ya wanaume na wavulana.
Shukran Sunday Shomari kwa taarifa hiyo. Na wakati hayo yanaendelea Ethiopia, maafisa wa afya nchini DRC wamethibitisha kuwepo kwa kesi 8 mpya za maambukizo ya Ebola katika jimbo la Kivu Kaskazini. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema Jumatano. Huu ni mlipuko mpya nchini humo. Katika kesi hizo 8 kuna vifo 6, imesema ofisi ya WHO kwa Afrika katika ukurasa wake wa Twitter. Takriban watu 573 walioambukizwa virusi hivyo wametambuliwa. Kumekuwa na kuibuka tena kwa maambukizi ya Ebola nchini humo mwaka huu. Mlipuko wa awali wa Ebola nchini DRC ulitangazwa kuwa umekwisha mwezi Mei mwaka huu. Ulisababisha vifo vya watu 2287 tangu mwezi Agosti mwaka 2018. Na Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu wametoa wito wa kurejeshwa serikali ya utawala wa kiraia, ikiwa ni hatua ya karibuni inaonyesha shinikizo la kimataifa kubadilisha mapinduzi ya kijeshi nchini Sudan. Mataifa hayo mawili pamoja na Marekani, Uingereza, katika taarifa yao iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani hapo jana, imetoa wito wa kuachiliwa wafungwa wote walioshikwa kutokana na matukio ya hivi karibuni na kuondoa hali ya dharura. Juhudi mbalimbali za upatanishi za ndani na kimataifa zimefanyika katika siku za karibuni. Chanzo kimoja cha habari karibu na waziri mkuu wa zamani Abdalla Hamdok kimeliambia shirika la habari la Reuters kwamba mazungumzo ya upatanishi yalikuwa yanafanyika, lakini hakuna makubaliano yoyote yaliyofikiwa. Ametaka wafungwa kuachiliwa na taasisi za utawala kurejeshwa kabla ya kuingia kwenye mashauriano mapana na jeshi, ofisi yake imesema mapema Jumatano, ikikanusha ripoti kwamba alikubaliana kuongoza serikali mpya. Jenerali Abdel Fattah al-Burhan alieleza kwamba anayo nia ya dhati kwa kipindi cha mpito na kuwekwa serikali ya wataalamu wasiohusika na siasa. Alisema jana alikuwa katika utaratibu wa kuteua waziri mkuu. Alisema Hamdok anaweza kurejea kuongoza baraza la mawaziri. Na katika habari nyingine, mataifa ya Kiafrika katika mkutano wa COP26 yamekosoa mataifa tajiri kwa kushindwa kutimiza ahadi yao ya kutoa mabilioni ya dola kuwasaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini mikataba ya kulinda misitu na kupunguza utoaji wa methane umechukuliwa vyema. Mwandishi Henry Ridgwell anaripoti kutoka Glasgow, Scotland, na Khadija Riami anasoma ripoti yake.
Mataifa tajiri duniani ambayo yanaunda kundi la G20 yanawajibika kwa asilimia 80 ya utoaji wa gesi chafu duniani. Lakini wanasayansi wanasema nchi maskini hasa barani Afrika zinaathiriwa na matokeo mabaya ya mabadiliko ya hali ya hewa. Mataifa tajiri yaliahidi mwaka 2009 kuzipa nchi zinazoendelea kiasi cha dola bilioni 100 kwa mwaka ili kusaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini lengo hilo limesukumwa hadi mwaka 2023. Katika mkutano wa COP26 Jumanne, viongozi wa Afrika walitoa sauti zao za kutofurahishwa.
Those same nations are, however, insisting that we abandon the
Mataifa hayo hayo hata hivyo yanasisitiza kwamba tuachane na fursa ya maendeleo ya haraka kwa uchumi wetu. Hiyo itakuwa ni kukumbatia ukosefu wa usawa katika jumuiya ya kimataifa kwa hali ya juu.
Maombi yao yalishindwa kubadili ratiba, lakini kukasirishwa kwao kulitokana na maendeleo kwenye dharura nyingine muhimu za hali ya hewa. Zaidi ya nchi 100 zimekubaliana kumaliza hali ya ukataji miti ifikapo mwaka 2030, wakiungwa mkono na takriban ufadhili wa dola bilioni 20 wa umma na binafsi. Waliotia saini makubaliano hayo ni pamoja na Brazil. Hali ya ukataji miti kwenye misitu imeongezeka huko Amazon chini ya Rais wa Brazil Jair Bolsonaro kwa viwango vya juu katika muongo mmoja, na baadhi ya watu wana mashaka kuhusu ahadi yake.
Mas isso não vai resolver o problema. Não vai ajudar o nosso.
Haitasuluhisha matatizo ya kijamii katika jamii zetu ambako hakuna maji, ambako kuna ukataji miti katika misitu na maji ya mito yana uchafu. Uwekezaji huo utawapa tu fursa huru makampuni kuendelea kufanya uchafuzi.
Zaidi ya nchi 100 pia zimetia saini Global Methane Pledge ili kupunguza utoaji hewa chafu kwa asilimia 30 ifikapo mwaka 2030. Methane ni mara 80 zaidi ina hewa chafu ya carbon katika kuchangia hali ya joto ulimwenguni.
It's an incredibly important progress in addressing the climate crisis.
Ni maendeleo muhimu sana katika kuzungumzia mzozo wa hali ya hewa kwa sababu tunaweza hivi sasa kufikiria kuhusu utoaji wa hewa chafu mbali na hewa ya carbon na kutambua kuwa kupungua methane kunawakilisha viwango vikubwa vya kupata maendeleo katika kupunguza kiwango cha hali ya joto ulimwenguni.
China na Russia, mataifa mawili makubwa katika utoaji wa methane, hayakutia saini. Kutokuwepo kwa marais wa China, Russia na Brazil kumpelekea maswali kuhusu jinsi ufanisi wa mkutano huu utakavyokuwa katika kuzuia hali ya joto ulimwenguni. Mwenyeji wa mkutano, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson, amesema alikuwa na matumaini. Viongozi wa dunia hivi sasa wanarejea nyumbani. Timu zao za mashauriano zitaamua hivi sasa matokeo ya mkutano huo, na wanasayansi wengi wanasema hali ya baadaye ya sayari ya dunia. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na sasa nimpishe Kenneth Bwire kutuarifu yanayoendelea kwingineko ulimwenguni.
Baraza la Seneti la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeongeza muda wa jeshi kudhibiti mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri kwa mara ya 11 katika juhudi za kurejesha usalama mashariki mwa nchi hiyo. Waziri wa Haki Rose Mutombo amewasilisha mswada katika Seneti na kueleza juhudi zinazochukuliwa na jeshi kurejesha hali ya utulivu katika sehemu hiyo. Spika wa Seneti amenukuliwa akisema kwamba maseneta 89 wameshiriki katika kupiga kura na 84 wameidhinisha mswada huo. Idadi ya vifo kutokana na kuporomoka kwa jengo lililokuwa linajengwa katika mji wa Lagos nchini Nigeria imefikia watu 36. Maafisa wa uokoaji wamekuwa wakitafuta manusura tangu jengo hilo la ghorofa lilipoanguka Jumatatu, lakini hakuna mtu amepatikana akiwa hai. Familia za waliokuwa kwenye jengo hilo wameeleza kukasirishwa na namna shughuli ya uokoaji inavyoendeshwa, wakisema wanaofanya kazi hiyo wanafanya kwa kuzembea sana na ni kama hawatafuti manusura. Gavana wa jimbo la Lagos amesema kwamba shughuli ya uokoaji inaendelea na kwamba tume huru imeundwa kuchunguza kilichopelekea jengo kuanguka. Bunge la Israel limepitisha bajeti muhimu ya kitaifa ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu kabla ya siku ya mwisho. Kukosa kupitishwa kwa bajeti hiyo ingelazimu Israel kuandaa uchaguzi mpya. Wabunge wamekesha wakijadili bajeti na kuifanyia marekebisho kabla ya kuipitisha Alhamisi asubuhi na mapema. Endapo bajeti hiyo haingepitishwa ifikapo Novemba 14, ingebidi serikali ya Naftali Bennett aliyeingia madarakani mwezi Juni kuandaa uchaguzi mkuu ambao ungetoa fursa kwa aliyekuwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu kurejea madarakani. Israeli iliingia katika mgogoro wa kisiasa wa muda mrefu baada ya uchaguzi wa Aprili mwaka 2019 wakati chama cha mrengo wa kulia ambacho kilikuwa na ushirikiano na Netanyahu kukataa kuunda serikali naye wakati alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya uhalifu. Na Republican Winsome Sears ambaye alirejea katika siasa za Virginia baada ya kukosekana katika siasa kwa muda wa miongo miwili, amekuwa mwanamke wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika kuwa naibu wa gavana katika jimbo la Virginia. Sears ambaye katika hotuba yake ya ushindi alishukuru familia yake, jamii yake ya Jamaika na imani yake kwa Mungu, akisema kwamba anataka kuwapa motisha watu wengi. Sears alimshinda Mdemokrat Hala Ayala katika uchaguzi wa Jumanne, ambaye pia angekuwa mwanamke wa kwanza kushikilia nafasi hiyo endapo angeshinda. Anachukua nafasi ya Justin Fairfax ambaye aligombea kiti cha gavana na kushindwa. Chama cha Republican kilishinda kiti cha gavana katika jimbo la Virginia na kimedai kupata viti vingi katika baraza la wawakilishi la bunge la jimbo hilo, japo washindi rasmi hawajajulikana.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tutakaporejea tutaelekea kusini mwa Madagascar ambako ukame na njaa vimeathiri watu wengi na hali inaendelea kuwa mbaya, huku wataalamu wakisema ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Usiondoke kando ya televisheni yako, tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com kupata mengi yanayojiri ulimwenguni. Tutarejea baada ya muda mfupi, na katika sehemu ya pili hivi leo tutakuwa na taarifa za burudani. Si mwingine Harrison Kamau atakuwa akituarifu.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
Shukran sana kuendelea kutufuatilia. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya michezo. Wakati viongozi wa dunia walipokuwa wanakutana huko Glasgow, Scotland kujadili masuala ya hali ya hewa, familia kadhaa kusini mwa Madagascar ambazo zimekumbwa na athari kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa zilijikuta zikikumbana na mwaka mwingine wa ukame mbaya ambao huonyesha dalili za kupungua hauonyeshi dalili za kupungua ukiashiria hali ya njaa. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Njaa imewagusa zaidi ya watu milioni 1 huku 14,000 wakiwa hatua moja tu kuingia katika njaa kali. Hali tayari inatia wasiwasi mkubwa na inaelezewa hali itakuwa mbaya zaidi ifikapo mwisho wa mwaka huu, huku idadi ya watu walio katika njaa inatarajiwa kuongezeka mara mbili zaidi. Ukame umesababisha kukamilisha kupoteza vyanzo vya chakula na kuziacha familia zikiwa wazi wazi hazina chakula na hivyo kuchukua hatua za kujinusuru kama vile kula nzige, majani mwitu ambayo kwa kawaida yanaliwa na nzige, na mikaratusi na majani mengine ambayo aghlabu wanapewa ng'ombe. Watoto walio katika mazingira hatarishi wanabeba mzigo mkubwa sana katika mzozo huu, wakiwa na utapia mlo. Wale walio na umri wa chini ya miaka 5, idadi yao ikiongezeka mara 4 na kuvuka kiwango cha nusu milioni ifikapo Aprili mwaka ujao. Messi Celestinea, mkazi wa Madagascar, anaelezea.
Hiki ndicho chakula tunachokula. Watu wote wanakula chakula hiki katika kijiji, kwa sababu imekuwa ni miaka 5 tangu mvua kunyesha. Wale wenye mifugo hawana tena mifugo hiyo, kwa sababu wameua ng'ombe wao wote. Angalia mazao yetu, hakuna majani yanayoota, hakuna hata moja. Unapopita barabarani unaona ni kukavu, kuna upepo tu wa vumbi.
Huku kukiwa na rekodi kubwa ya joto kwa takriban muongo mzima, Madagascar imeathiriwa na vipindi vya joto, upungufu wa mvua na dhoruba ya mchanga ambazo hazikutarajiwa kwenye mashamba na kuacha mazao yamenyauka na mavuno yameshuka kwa wastani wa chini sana. Ilipofika Aprili mwaka huu, 70% ya eneo la Grand Sud lilikuwa limekumbwa na ukame, huku uzalishaji chakula ukishuka kwa theluthi moja katika muda wa wastani wa miaka 5 iliyopita, kipindi nacho cha ukavu ambacho kilitarajiwa kuendelea mpaka msimu wa upandaji mazao kina maana kuwa familia hazitakuwa na uwezo wa kupata mbegu kwa ajili ya mashamba yao kwa haraka na fursa ya kupata chakula na mapato haina uhakika. Na kuongezea hali mbaya sana ambayo tayari si nzuri, kuongezeka hivi karibuni kwa uvamizi wa nzige kulitarajiwa kuathiri takriban hekta 400,000 za ardhi nchini humo.
Unafahamu, msitu una maisha yake, binadamu ana maisha yake, msitu una damu yake, na sisi binadamu hivyo hivyo. Nina masikitiko kwa sababu mvua hazinyeshi tena na Madagaskar ni mwathirika wa hilo. Nina masikitiko kwa sababu hakuna mvua, hakuna hata tone la maji, lakini upepo unavuma kwa kasi. Kwa hivyo nina masikitiko na inavunja moyo.
WFP imewafikia kiasi cha watu 700,000 kwa mwezi na kuwapatia msaada wa chakula kuokoa maisha yao pamoja na bidhaa za ziada za lishe kwa ajili ya wajawazito, kina mama wanaonyonyesha pamoja na watoto. Mbali ya msaada wa dharura, WFP pamoja na serikali wanatekeleza harakati za muda mrefu kujenga mipango ambayo itazisaidia jamii kuweza kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Hayo ni pamoja na fursa ya maji, ukataji miti na msaada wa kiuchumi kama vile fursa ya mikopo midogo endapo mazao yao hayatamea. Mwezi Septemba, wakulima 3,500 ambao walikuwa hawana bima walipewa kiasi cha dola 100 ili kukabiliana na hasara walioipata baada ya kupoteza mazao ya mahindi ambayo hayakumea. Malipo yalisaidia familia kujikimu wenyewe licha ya kupoteza mavuno. Aduino na Mangoni, naibu mkurugenzi wa WFP kwa Madagascar, anaelezea zaidi.
The drought, because of the sandstorms. This
Kwa sababu ya ukame, kwa sababu ya dhoruba, hii ni dhana mpya ambayo imejitokeza katika muda wa miaka kadhaa iliyopita. Bei zimepanda kwa sababu ya uzalishaji mbaya wa kilimo na watu hawana chakula cha kutosha. Hawana fedha za kununua chakula na viwango vya utapiamlo vinaongezeka. Watu hawa hawajachangia kwenye mabadiliko ya hali ya hewa, lakini wanalipia gharama kwa bei kubwa.
WFP ili kuongeza majibu yake kusini mwa Madagascar na haraka inahitaji kiasi cha dola milioni 69 katika muda wa miezi 6 ijayo. WFP ina wasiwasi mkubwa kuhusu hali nchini Madagascar na imekuwa ikielezea hali ya tahadhari juu ya mzozo mkubwa wa njaa ambao umesababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa, moja ya maeneo mengi yaliyokumbwa na hali hii duniani. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kutoka kwenye uvamizi wa nzige, njaa na ukame, Madagascar imeathiriwa. Bila shaka viongozi wa dunia watakuwa na uwezo wa kukabiliana na matatizo ya hali ya hewa ili kusaidia nchi ambazo zinakumbwa na hali kama hii ya Madagascar. Unaendelea kuangalia matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Katika miaka ya karibuni, majanga asili ambayo hayahusiani na vita yamekuwa chanzo kikuu cha kusababisha watu kuhama makazi yao katika taifa lenye vita la pembe ya Afrika, Somalia, ambalo linatajwa kuwa miongoni mwa mataifa yaliyo hatarini zaidi kuathirika na mabadiliko ya hali ya hewa. Idi Ligongo anasoma taarifa kamili.
Kondoo walianza kufa kwanza na wakafuatia mbuzi, wakati ngamia wake pekee alipokufa. Yurub Abdi Juma alifahamu kwamba maisha yake yamekuwa magumu na akajiunga na wimbi la watu kutoka kijijini kwake kuhamia mjini. Watu wake wa kaskazini mwa Somalia wamekuwa ni wafugaji kwa vizazi na vizazi, akizaliwa kwenye ardhi ambayo inaeleweka kuwa na ukame, lakini hawajaweza kukubaliana na kukabiliana na hali ya ukame ya sasa ambayo imeikumba dunia na kuwaletea matatizo makubwa.
Maamulkii xooluhu de waxbaa kala hari jiray, Allaha raxmaankaaba de wax kala
Siku za nyuma Mungu mara zote alituachia kitu, lakini sasa kila kitu kimekufa kwa kukosa chakula na magonjwa. Baadhi ya watu sasa hawana wanyama wowote. Binamu yangu hana hata mfugo mmoja, na ilitupasa tuondoke.
Jama ni mkimbizi wa hali ya hewa, mmoja ya maelfu ya watu wanaohama Somalia, ambapo mazingira yanawafanya wawe na maisha magumu na wakulima pia wanahamia mjini. Katika miaka ya karibuni, majanga ya asili yasiyohusiana na vita yamekuwa chanzo kikuu cha watu kuhama nchini Somalia, taifa ambalo linakabiliwa na vita katika pembe ya Afrika, taifa ambalo ni miongoni mwa mataifa yaliyo hatarini zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Migogoro ya ukame mfululizo pamoja na mafuriko yamefanya zaidi ya watu milioni 3 kuhama kutoka mwaka 2016 kwa mujibu wa shirika la wakimbizi UNHCR.
Xoolii markay madheen caruurta anigaaba marba inbaa
Tulikuja kwa gari baada ya mifugo yetu kufa. Niliwapeleka watoto kwa binamu yangu anaishi hapa, na jumuiya yetu ikanisaidia. Tumeweka makazi katikati ya barabara kama unavyoona.
Mabadiliko hayo ya hali ya hewa yamefanya baadhi ya sehemu za Somalia kuwa tupu, hasa vijijini, na kusababisha kambi nyingi katika viunga vya miji, wakati ambapo idadi ya watu wa mijini ikiongezeka kutokana na wahamiaji ambao wanataka kuanza maisha mapya.
Climate change is a big phenomenon and many people will displace to the urban areas.
Mabadiliko ya tabia nchi ni jambo kubwa na watu wengi watahamia mjini na tatizo la watu kuhamia mijini litakuwa kubwa.
The issue of rural urban migration.
Somalia imepitia vipindi viwili mfululizo vya mvua chini ya wastani, huku cha tatu kikiwa njiani. Mavuno yameshindikana na mtandao wa mfumo wa utoaji tahadhari ya ukame ulitoa tahadhari mwezi Agosti kwamba baa la njaa litaongezeka mwishoni mwa mwaka, ambapo watu milioni 3.5 watakuwa katika mahitaji makubwa. Mvua inayonyesha inaonyesha hali kutokuwa nzuri kuliko baraka.
Somalia imeshuhudia mafuriko makubwa mwaka wa 2020 yakifuatiwa na dhoruba kubwa kushambulia nchi hiyo kabla ya kipindi chochote.
Ni Alhamisi na tunalo dawati la burudani, na hivi sasa basi ni wakati wa kupata taarifa hizo kutoka kwake Harrison Kamau akiwa tayari kabisa kutueleza yale yanayojiri kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni.
Show ya fasheni ya Gucci wiki hii mjini Los Angeles ilinoga kiasi cha kupelekea ukumbi wa Hollywood Boulevard kusitisha shughuli zake ili kutengeneza nafasi kwa mastaa wengi waliohudhuria. Jared Leto na Macaulay Culkin walikuwa miongoni mwa wanamitindo mashuhuri waliotembelea kwa madaha kwenye jukwaa la Walk of Fame wakati wa paredi ya Gucci Love kwenye ukumbi wa TLC Chinese kabla ya kutembea kwenye pande zote za ukumbi huo. Miongoni mwa nyota mashuhuri waliohudhuria ni pamoja na Salma Hayek, Lizzo, Miley Cyrus, Serena Williams, Lindsey Vonn, Gwyneth Paltrow, James Corden, Dapper Dan, Tracee Ellis Ross, will.i.am na Tyler the Creator. Mwanafasheni Alessandro Michele wakati wa maonyesho hao alifufua fasheni za kitambo zikiwemo kofia za cowboy na mavazi yenye manyoya miongoni mwa mengine. Maonyesho yake yalileta rangi tofauti wakati model wake wakivalia suti za lavender, teal na hot pink. Rangi nyeusi pia ilionekana kuwaka kwenye maonyesho hayo. Mwanamitindo huyo kutoka Italy alitumia warembo wa kila umbo kuanzia wembamba hadi wale wanene. Leto ambaye ni nyota wa filamu inayokaribia kuzinduliwa House of Gucci alishangiliwa sana wakati akiwa amevaa koti la double breast bila shati, wakati akiwa na suruali nyeupe ya ngozi na viatu vya boots. Culkin kwa upande wake alivalia jaketi lenye kupendeza likiandamana na shati lenye staili ya Hawaii pamoja na mshipi wa Gucci. Wakati huo huo, mwanamuziki wa Mexico Ana Gabriel alijitwika bendera ya taifa lake wakati wa Hollywood Walk of Fame, wakati nyota yake ikiwa ya 2707 miongoni mwa watu wenye umaarufu sana ulimwenguni kwa upande au tasnia ya sanaa. Basi wakati wa hafla hiyo alikumbuka akiona majina ya macelebrity wengine wakati akitembea kwenye mji wa Los Angeles akiwa mtoto mdogo. Gabriel tayari amerekodi zaidi ya albamu 30 wakati akiuza zaidi ya rekodi milioni 40 kote ulimwenguni. Na mcheza filamu Will Smith kupitia waraka mpya aliyoandika amefichua namna uhusiano wake na marehemu baba yake ulivyokuwa na matatizo wakati akiwa mdogo. Waraka huo ambao utazinduliwa Novemba 9 unaelezea baba yake kama mtu mwenye tabia zinazobadilika. Baba yangu alikuwa mwenye fujo, lakini wakati mwingine alikuwa mzuri sana. Alikuwa mlevi sana, lakini hakunywa pombe kila wakati wa uzinduzi wa movie zangu, kulingana na sehemu ya waraka huo iliyotolewa na jarida la The People. Waraka huo umeongeza kusema kwamba utu wa baba yake uliowahangaisha kama familia pia ulileta chakula mezani kila siku katika maisha yake ya utotoni. Hilo linadhihirika kwenye simulizi yake ya awali kwamba wakati akiwa na umri wa miaka 9 alishuhudia baba yake akimgonga mama yake upande mmoja wa kichwa hadi akazirai. Aliona mama yake akitema damu kutoka mdomoni, na hapo ndipo anasema kwamba maisha yake yalichukua mtazamo tofauti na kupelekea alivyo sasa.
Safi kabisa Harrison Kamau, shukran. Na hapo ndio tunakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu mlipuko mpya wa virusi vya Ebola kule DRC, lakini vilevile hali inavyoendelea nchini Ethiopia. Na kusihi sana uendelee kufuatilia mtandao wetu kupitia www.voaswahili.com, ambako kule utakutana na taarifa nyingine kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya, lakini Washington Bureau. Kesho nayo ni siku, nikutakia sasa usiku mwema. Tuonane kesho panapo majaliwa. Naitwa Mary Mgawe.